Vuta ni kuvute katika usimamizi wa huduma ya kutoa damu nchini KNBTS inazidi kukokota kila uchao. Hii leo shughuli hazikuwa za kawaida pale mkurugenzi Daktari Frida Govedi aliyepewa kibali na mahakama kurudi ofisini kukuta mlango wa afisi yake umebadilishwa bawaba na kufungwa. Ilibidi walinzi kuvunja mlango ili aendelee na kazi.
But instead, the same cartels are now having a comfort zone, and now they have ganged to fight me. To the extent that this morning I came to the office, I found the lock has been changed. Instead of following public procedure, this is a public office. I am not stuck in a public office. Here there are big, big cartels. And I'm ready to support the current minister, Honorable Kagwe. We must fight these cartels, yes. Otherwise, Kenyans will necessarily continue dying for lack of blood. And this cartel is under cover of some of the government forces. And I'm really fearing for my life. Mine, I was posted there as an innocent Kenyan to try and find out what was the issue, and I ably found out the issue. I expected support. So I'm calling up to the Minister of Interior Security. Please, let us put a stop to this vice. Kindly protect me.
Kupitia kwenye video hii ya CCTV, saa 6 za mchana watu wanaonekana wakiingia kwenye afisi yake mkurugenzi wa idara ya kutoa damu na kisha kuvunja kufuli. Wanaochunguzwa kuhusiana na matukio haya ni Stephen Matiba katika idara ya afya, Abdi Nasir Dahir ambaye ni meneja katika afisi hiyo ya Blood Transfusion Center, wakitajwa kuwa ndio walioongoza kikundi cha kutaka kumng'oa meneja huyo ofisini.
There's a lot of problems in procurement because of interested parties. So when I was handed out of the office, I had hoped that this year, because now procurement has started trickling in, we'll start. But that's the time I've been hounded up. I've been unable to work.
Charles Rombo aliyeteuliwa na katibu mkuu katika Wizara ya Afya Susan Mochache kuongoza ofisi hiyo ambayo imekumbwa na migogoro ya wafanyikazi kuuza damu baada ya Govedi kupelekwa kwenye likizo ya lazima, lakini hata kuingia kwake Rombo bado hali si hali, huku biashara ya kuuza damu ikisemekana kunoga mno nchini Somalia.
Somebody whispered to me that blood was being siphoned out of the country. So I asked them, what is the mandate that has given you to give blood to Kakuma refugee camp, to Dadaab and all that kind of thing? I was brought a memo, a MOU, two MOUs. One was from MSF Belgium and another one was from NCCK. And clearly stating how blood is supposed to be taken to Dadaab refugee camp and Kakuma and to henceforth. I found out how do they normally send that blood. So I was told the partner has paid for a taxi, which picks one of the officers at 4 a.m. from their offices, from their homes, and the officer comes to pick the blood that has already been pre-packed by the regional testing site center in charge, Mr. Abdinasir Dahir, and a gentleman called Geoffrey Kwarula, and a lady called Rashida Madoda.
Govedi akifichua zaidi kuwa wanaofanya kazi naye hawana imani naye tena baada ya yeye kufichua biashara za fiche za kuuza damu ambayo Wakenya wanatoa bila malipo na kuuzwa kwa watu binafsi.
Even from that blood that has been collected, 3/4 is being given to private sector. So there's very little for public sector. And you see, most Kenyans patronize the public sector. Yeah? I don't deny private sector getting blood, but there must be a way. You know, a system that has been, a foolproof system that has been laid down for everybody gets the blood that they require.
Hadi kufikia sasa tume ya EACC na DCI inachunguza ufisadi katika ofisi hiyo, huku pia makachero wanaochunguza kesi hiyo wakifuatilia kwa ukaribu kampuni tatu ambazo zinasemekana ni za afisa mmoja mashuhuri katika Wizara ya Afya ambayo imepewa kandarasi ya kusanyia damu idara ya kutoa damu. Kampuni hizo zimetajwa kama Vajaja, Meraps na kampuni kwa jina Macaps. Lenmox Sengre, Runinga ya K24, Nairobi.